Wilaya ya Morogoro Bakari Msulwa amewaagiza uongozi wa manispaa ya Morogoro kutafuta eneo lingine litakalotumiwa na wafanyabiashara ndogondogo za mboga mboga na matunda badala ya kukamata bidhaa zao. Msulwa ametoa maelezo hayo baada ya wafanyabiashara mbalimbali kumfikishia tatizo hilo wanalolipata kutoka kwa wagambo wa manispaa ya Morogoro.
Sisi tumepanga barabarani pale sneki, tumebebewa mzigo, ananiita mimi, ananiambia njoo njoo mgambo, nimeweka beseni langu chini, wewe wenzako wamekimbia, wewe weka beseni yako tuje tukwambie. Haya, wamechukua beseni, kuna nanasi na kuna nini maparachichi, wameondoka nayo. Naomba jamani, nisaidieni na watoto wanasoma. Kwa sababu gani mnanibebea beseni yangu? Mmeniita vizuri, alafu mnanichukulia beseni. Kweli ungwana? Kasema kwenda, usitusumbue kwa.
Jana nilikuwa natembea zangu kufika mtaa hapa mjini kuhudumia mteja tu, wagamba akatokea kasema hii sio sehemu ya biashara, kwamba mimi ningekuwa nimepaki ningekuwa sina baskeli, lakini hii baskeli imefunga tenga, mimi natembeza biashara. Je, katika watu tunayotembeza tunakosa wakati tunatembeza mtaani? Mimi sina kikazi chochote pale pale sokoni, nitakaje bila kufanya kazi wakati nipo natembeza tembeza, sina sehemu hata ya kusimama. Niseme nimesimama sehemu fulani hapa, laki samaki za 150,000 zote zimo humo ndani.
Nafanya biashara ya matunda, kweli tunakaa barabarani kwa sababu hatujapangiwa maeneo ya kufanyia biashara. Baada ya hapo, mimi na mume wangu mlemavu wa macho haoni, nilikuwa nafanya naye biashara. Sasa baada ya hapo wakamkamata mume wangu na mizigo yake wakamleta hapa manispaa. Kuja hapa waongozi wamesema kwamba wakamtafutie nafasi ndani sokoni, na kweli akatafutiwa meza, akapewa na jina akaandikwa, akaambiwa alipie 20,000 sababu yeye ni mlemavu wa macho, hastahili kukaa barabarani.
Mimi ninachosema, tumeshatoa maagizo, ni marufuku mgambo kunyang'anya bidhaa ya kina mama. Sasa wananyang'anya kwa sheria ipi? Kwa sababu hawa ni wajasiriamali wadogo, ni wakina mama wanaotafuta riziki zao mitaani. Manispaa kazi yake ni kutafuta kutengeneza utaratibu mzuri wa wajasiriamali wadogo kufanya biashara. Tumeshasema soko jipya limefunguliwa, kuna changamoto nyingi mle ndani. Tumekubaliana kimsingi, kwa sababu baadhi ya bidhaa zinazouzwa hasa za vyakula zinazouzwa ndani zinafanana na hizi ambazo tunauza, angalau tuliachie soko, lakini katika maeneo mengine shughuli ziweze kuendelea za wajasiriamali. Kwa hiyo mimi niwaambie akina mama, sisi tuendelee kufanya biashara nje ya soko, lakini tufanye kwa utaratibu mzuri wakati manispaa wanatutafutia sehemu ya kudumu ya kufanya biashara. Nilichosema hapa, kuna eneo ambalo lipo la wazi, eneo la Sabasaba. Lile eneo tuanze kulitumia sasa, kwa sababu lile eneo tayari lina wateja. Ukishakuwa na soko mahali, maana yake kuna wateja wameshazoea kufika pale. Tukaweke bidhaa zetu pale katika kipindi hiki. Lakini pia tumesikia mapendekezo yenu, mmependekeza maeneo matatu. Haya mapendekezo ni mapendekezo ambayo si mabaya, kwa sababu lengo lake ni kupata wateja. Tumeambia manispaa wakae chini kwenye mipango yao, wafanye uamuzi, lakini mwisho wa siku uamuzi huo lazima umfaidishe mjasiriamali mdogo. Mimi niwaambie kina mama, muwe na amani. Na mimi sasa hivi naingia humu ndani, kama kuna bidhaa ambayo imekamatwa ya mama yoyote itaachiwa sasa hivi. Haiwezekani tukawa na biashara.
Yaani hapo tunaomba hata mabeseni.
Sasa mimi niwaambieni, la msingi ni kuwa watulivu.
Waturudishie mabeseni yetu.
La msingi ni kuwa watulivu.
Sasa mabeseni biashara imeshaondoka.
Hebu mama sikiliza basi.
Sasa.
Hebu sasa mama sikiliza. La msingi nyinyi tuwe watulivu. Tufuate utaratibu mzuri utakaopangwa, mtafanya biashara. Na hii alikuwa anasema mama yangu hapa, hata kama baba anafanya biashara ya ujasiriamali, kuna ubaya gani mama akafanya ujasiriamali? Huyu mtu anayekugusa njoo niambie, kwa sababu huyo mtu anatukorofisha. Kwa sababu hawa akina mama wanatafuta riziki kwa ajili ya watoto wao na familia zao, kwa nini umsumbue?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema tufanyeni kazi zetu kama kawaida, tufuate utaratibu.
Sasa tumeenda kupewa kikazi, mzee anapewa kikazi.
Nilichosema kuna maeneo ambayo yapo tu ya masoko tayari. Soko la Sabasaba kuna wateja wengi, twendeni pale tukaitumie hiyo fursa, tutanyang'anyana wateja. Baadaye tutatafuta maeneo mazuri, tutafanya biashara zetu, lakini hakuna mtu wa kuwabugudhi, hakuna mtu wa kuwanyang'anya bidhaa zenu. Nimeshamwagiza afisa tarafa sasa hizi apite mtaa kwa mtaa afuatilie hao mgambo wanaofanya hivyo.
Na hao mgambo wanaofanya hivyo, kama ni maelekezo tutajuana, lakini kwa matakwa yao wenyewe tutawachukulia hatua za kisheria.
Hapa mkoani Morogoro ni Livinus Kigange, Promo Online TV.